Mtazamaji wa KSTV, asante kwa kuzidi kufuatilia. Nilikuambia kwamba nitazidi kuletea more inclusive mambo makubwa sana ambayo nazidi kuyaleta hapo KSTV. Leo niko mojawapo ya ukumbi wa Filbert Bayi hapa Kibaha, ambapo kuna uzinduzi wa album na nimekutana na Yohana Anton ambaye yuko mbele yako sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe, Yohana Anton.
Amin.
Habari za masiku?
Nzuri.
Mambo yaenda fresh?
Safi.
Vipi, unajisikiaje kufika hapa leo?
Najisikia vizuri.
Ni mara ya kwanza kufika Kibaha au umefika mara kwa mara?
Nimefika mara kwa mara.
Katika mwaliko huu wa uzinduzi wa album hii, unajisikiaje kuwa mmojawapo kati ya waimbaji ambao umealikwa mahali hapa?
Najisikia vizuri.
Vipi, nimeona katika nyimbo zako unaimba sana, umebezi kwa Mheshimiwa Rais, yani umetoa nyimbo unabezi kwa Mheshimiwa Rais sana. Ni hii idea uliipata wapi?
Hii idea amenipa Mungu.
Alikupa Mungu?
Ndio.
Ulikuwa katika mazingira gani mpaka Mungu akakupatia hii idea?
Maana hata ukiona Mheshimiwa Rais kama pale Tazara ametujengea daraja, ukienda Ubungo madaraja yanaanza kushushwa, sasa hivi yanakaribia kuisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya mpaka aje kumaliza tutakuwa tunapanda.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba baada ya kuona mambo rais ambayo anayafanya makubwa, ndio idea ikakujia kwamba uimbe kwa ajili ya kumpongeza rais kwa wale ambao anayafanya.
Ndio.
Umeimba amani kwanza kwa kila Mtanzania. Ulikuwa unamaanisha nini hasa deeply?
Amani kwanza ni kama kitone cha maji kikianguka chini hakitarudi tena.
Ndio.
Ndio maana amani ndio ipo hivyo. Amani ikitoweka hairudi tena.
Umesisitizia Watanzania wazidi kuleta amani katika nchi yao, wasilete vurugu. Na hili lilikujia baada ya kutoa nyimbo, kuna nyimbo baadhi umetoa nyimbo mbili tatu baada ya kuona rais anafanya mambo makubwa sana ambayo wewe mwenyewe kama mtoto hukutegemea kama angefanyika. Amani ambayo ulitangazia Mtanzania sasa iwe ije, ilikuwa ni kwa ajili ya kulinda nini hasa katika nchi yetu?
Tulinde amani, maana kule nchi nyingine mara ukisikia kesho unaona vita vinapigana, kama leo vita vinapigana. Maana kama Tanzania yetu umeona ina amani, hamna ugomvi wala nini.
Amen. Sasa wewe kama wewe sasa hivi unaweza kumwambia nini mtazamaji wa KSTV leo hapo? Tazama kamera, unamwambia nini mtazamaji wa KSTV?
Mimi namwambia mtazamaji mambo ya rais anayofanya ni makubwa. Nimeona mimi nimpongeze.
Ndio.
Maana mimi hapa mimi ni mtoto nasoma. Rais anafanya mambo makubwa. Kata Tazara ndio nimeeleza amejenga, na mimi nimeona nimpongeze.
Ndio.
Na ndugu Mtanzania, na wewe kama utajifurahisha na umpongeze na wewe.
Amen.
Kama huu uchaguzi unaokuja, mimi ikifika tu kura yangu achukue.
Amen. Asante ndugu mtazamaji wa KSTV, niko na Yohana Anton na kama ulivyosikia kwamba anafurahi sana kwa ajili ya mambo makubwa ambayo Rais John Pombe Magufuli, rais wetu kipenzi, anayoyafanya hapa katika taifa la Tanzania, na ameimba nyimbo zinazopongeza kazi yake ambayo anaifanya katika nchi ya Tanzania. Huyu anaitwa Yohana Anton, unayemfuatilia katika mitandao na sehemu mbalimbali katika sherehe zote ambazo anaalikwa hapa katika nchi ya Tanzania. Ni kijana mdogo sana, lakini ni kijana mkubwa katika imani. Mungu akubariki sana Yohana Anton. Bye bye.
Bye bye.
Asante sana ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia KSTV ili upate mambo mengi sana ambayo ninakuletea mimi mtangazaji wa KSTV. Asante, naitwa Samson Simon, usitoke hapo.